Funike kinywa vizuri, kokota kokota viungo vyake viweze kulainika vizuri. Na sasa amelainika, amekoa ndugu yetu, yanaletwa maji. Hawa wanaoruhusiwa kumwosha mauti huyo wanaingia ndani, zinatengenezwa gaa aina tatu kwenye mkono wa Islamu. Mlazeni mauti alivyolala, analalia ni mgongo chini, inueni miguu yake kidogo, inainuliwa, mumuinue kidogo. Unachukua mkono wako unafinya tumbo lake kwa taratibu, kuna haja kubwa itatoka, kuna choo kitatoka, kinaporomoka chini, ambapo ulipochimba ufuo aidha shimo au hichi kinatoka msikitini ambapo nipo, weka chini, ndio itaporomokea haja ile. Huku mmeweka udi na ubani, kwa kuwa ni harufu mbaya mbaya inayomtoka ndani ya tumbo lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaturuhusu tuweke ubani aidha udi, kama vile alituruhusu ndani ya maji ya kumwosha tuweke hemo kafur, kwa leo inapatikana, aidha tuweke hemo sidri, ni aina fulani ya majani, au tuweke na mafuta uzuri. Maji haya ni mazuri, hii kafuru na sidri uchunga mwili wa huyu mauti wetu usiharakii kuharibika, aidha kuitoa rehe mbaya kwa haraka. Na sasa chukua gaa, mtawaze ndugu yako sehemu palipotoka haja kubwa na ndogo. Chukua maji umtawadhe, leo anaitwa ni mauti. Mtawadhe ndugu yetu, ukishamtawadha chukua ile gaa idumbukize katika shimo lile, na sasa vaa gaa lingine, chukua maji mmwaie ndugu yetu, mmwaie maji, umemfunika shuka. Mwanaume unaweza ukafunua mpaka kwenye kifua, na unaweza kuwa na shuka mpaka chini ya magoti, mwili wake ukautazama, hakuna tatizo lolote. Mwanamke wamependekeza afunikwe mwili wote. Kwa sasa muoshe, ukipenda mfunike yote, ukipenda umfunike kiasi, muoshe ndugu yako, maji mwaia. Chukua sabuni mpakae mwili, unaugeuza huku na huku, na haikatazi kuifungua dushe iliyokuwa juu ikateremsha maji juu ya kumuosha mauti huyo. Kwa sasa ndugu yako ukishamweka sabuni, chukua maji uisafishe ile sabuni na maji, umtizame ametakata, ni kweli hajatakata. Sunna. Ukirudi tena kumpaka sabuni ya pili, basi utampaka tena na nyingine ya mara ya tatu. Hiyo ndiyo sunna ya witri ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuhakikisha amekuwa mzuri, ametakata, toa gaa hilo, chukua gaa nyingine, yachukue maji. Ukitumia mswaki, aidha ukitumia vitambaa, waweza kutumia mswaki au vitambaa kwenye kidole. Chukua maji, ukitumia gaa la mwisho, muoshe vitanga viwili vya mikono. Ukimaliza kumuosha vitanga viwili, yaweke maji kwenye kinywa chake, uchukue kidole chako ulichofunga kitambaa kidogo, aidha uchukue mswaki umswakishe mauti wako. Umemuinua maji yanarudi yanamwaika. Baada ya hapo, weka kwenye pua, unamuinua, unaingiza kidole, umeweka kakitambaa, mtoe uchafu wa mapua, kisha mtawadhishe uso, mikono miwili, kichwa, masikio mawili, hadi miguu miwili. Umemaliza, mauti yamekamilika, aliyooshwa kwa maji yaliyokuwemo sidri au kafur, aidha na mchanganyiko wa mafuta uzuri. Tulieni umma wa Mtume Muhammad katika kuwasaidia ndugu zenu. Na sasa kunachukuliwa shuka tatu mlizozoea kuziita sanda kwa mwanaume na mashuka matano kwa mwanamke.
Vinatoka vinavuja. Ndio maana tunawemweke pamba ili ikokote ivinyonye, asiharibu sana kwa haraka. Na sasa Waislamu, huyo ni mwanaume ama mwanamke, ni vishuka viwili virefu na kingine ni kikanzu, ndio cha tatu, na kingine ni gagule jipe ambayo imekatwa, na kingine ni ushungi wa juu, vinakuwa vitano. Ndio hapo atavikwa kanzu, kisha avikwe jipe yake, kisha awekwe ushungi wake, zile shuka mbili afungwe vizuri sawa sawa na kamba, ili asiwezi kujipasua mwili wake. Na sasa tunyanyue, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Wanachukua kina baba, na haikukatazwa kuuacha uso wake wazi. Waiteni ndugu zake waje wambusu kwa kumwaga dua ya mwisho. Anasema nini Mtume Muhammad? Isogelee maiti hiyo unapokwenda kuiaga, unapokwenda kuibusu ili uiage. Iko dua aliyoifunza Mtume, anasema iombee dua ukisema hivi: Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu warfa darajatahu wakhlifuhu fi aqibihi waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin waftah lahu fi qabrihi wa nawwir qabrahu. Allah msamehe ndugu yangu, Allah mpe cheo ndugu yangu, Allah mjalie wa kumbakilia nyuma ndugu yangu, Allah msamehe makosa yake Mola wetu, Allah mjalie raha katika kaburi lake na uweke nuru nzuri ndani ya kaburi. Huyu ni ujumbe wa masajili malaika ambao wamekaa na nafsi yake pembeni, wanasubiri kumshindikiza. Kwa sasa wanaume wanachukua mauti huyo sawa na mafunzo ya Mtume Muhammad. Hatukukataliwa kulia, lakini tumekataliwa kuweka maneno mabaya katika kulia. Anasema Mtume, inna Allah la yu'adhibu bidami al-aini walakin yu'adhibu bihadha. Mwenyezi Mungu hatomwadhibu huyu mauti kwa wewe kulia, lakini atamwadhibu kwa wewe kutoa maneno mabaya. Wewe ndio ulikuwa simba, wewe ndio ulikuwa jogoo na kufa, nani amekuwa? Tutafanya nini leo? Hapo mauti anaadhibiwa na malaika, wanamwambia ma, wewe ndio ulikuwa jogoo, kumbe atakerwa, unamwadhibu mauti wako. Alilia Mtume Muhammad sahabiyu jalili akamwambia Rasulullah, na wewe unalia? Akajibu akasema, wallahi, hakika macho yana huzuni, yana uchungu, na roho ina uchungu kwa kumkosa mwanangu siku ya leo. Kulia ni ruhusa, ila kuomboleza tumekatazwa Waislamu. Ama kulia ni uchungu na huzuni na ni ishara ya upendo na mapenzi. Na sasa mauti inachukuliwa ndani ya gari aliloliimba mshairi, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hatbai mahmulu. Kila aliyezaliwa hata ukiishi muda mrefu, iko siku ndani ya jeneza utaingizwa. Ndugu zangu Waislamu, na sasa inanyanyuliwa inapelekwa barabarani ikasaidiwe sala ya kuombewa dua. Suala la kwanza, nani anamdai mauti huyu? Usizitoe aibu Muislamu uliyemwosha mauti ukatoa aibu zake, haujui utakufa vipi na wewe. Eti amekufa ametoa jicho, inna lillah, amekufa ulimi luko nje. Wewe labda ukafa tumbo tumbo ziko barabarani, bata na kuku wanakimbia kukula. Usitoe aibu, kuna aibu chungu mbovu utaposogelea kumwosha mauti. Uwe na moyo mzito, hadi Mtume akasema utawadhe, ukishamwosha mauti utawadhe, na hata ingewezekana koga. Alielewa Mtume ni kafara ya kufuta yale uliyoyaona, kakoge au katawadhe iwe kafara. Kuna aibu nyingi utaona za huyu binadamu ambaye ulikuwa hujamuona. Ndugu yangu, ichukue hii ni ilmu, hii ni ilmu kwako katika khutba ya leo. Waja wa Allah, anazungumza nini Mtume? Man ghassala mayita fakatama alayhi ghafara Allahu lahu 40 marra. Ukimwosha mauti ukaficha siri, Allah anakusamehe makosa yako mara 40. Hii ni swala. Nani atayesimama kuinua swala? Imamu wa jeneza ile. Watafuteni wacha Mungu katika familia wanao imani na upendo juu ya huyu mauti.
Wasiolipua dua kwa sekonda mbili zimekwisha, waombeni wasimame mbele wakusaidizeni dua juu ya mauti wenu. Watafuteni ndugu zenu wazuri ambao mna imani nao ili wakuzawadieni dua za mauti wenu. Ndugu zangu Waislamu, hapa tutasimama. Imamu, jeneza la mwanamke utasimama katikati ya jeneza. Imamu, jeneza la mwanaume utasimama pembeni kwa upande wa kichwa, na uelewe uslubu ya lugha utakayotumia. Njooni tusalie jeneza. Hii ni zawadi ya mwisho ya ndugu yetu. Mbona mmekaa mbali, mnazipoteza thawabu? Simameni hata nyinyi kina mama, njooni tusalie jeneza, kuna thawabu. Ndugu yangu, mbona umekaa mbali? Ana makosa gani huyu ndugu? Mbona hana aibu yoyote? Tuieneze idadi, hasa wacha Mungu. Ingewezekana hata kuwalipa wacha Mungu wakakubali kusimamia jeneza la mauti wetu, wallahi tungeweza kuwalipa, kwa kuwa Mtume alizungumza, anasema ma min mayiti yakumu ala janazati 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shafa'ahumullah. Mauti yoyote mkiona wacha Mungu mnaowaamini wameeneza idadi ya 40 wanasimama kusalia mauti yako, Allah anasema huyu anampeleka peponi, huyu anampeleka peponi. Anaona haya Mwenyezi Mungu kukataa dua za hao wacha Mungu 40, anazipokea. Njooni tusalie jeneza ya ndugu yetu. Man shahida janaza hatta yusalli alaiha falahu qiratu wa man shahida hatta tudfan falahu qiratani. Ukifika ukasalia jeneza una thawabu sawa na mlima wa Uhud, thawabu sawa na mlima wa Uhud. Waja wa Allah, acheni uvivu, tusalie jeneza hili. Na sasa imemalizika. Alitukumbusha Mtume asishughulikiwe mauti huyu ziada, sala asisaliwi, asizikwi kabla hajalipiwa deni. Alipiwe deni mauti ndiyo aweze kusaliwa. Aliyetamka haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza katika maneno yake, anasema isi nafsi ya Muislamu murtahinun bidaini, nafsul mu'minu mu'allaqatun bidaini hatta yuqda anhu. Muislamu, nafsi yako haiendi juu ya lile deni uliyokula mpaka ulipe ile deni, ulipiwe ile deni. Ameacha nini humu ndani? Kuna TV. Waislamu, haraka haraka sana, iko inashughulikiwa mauti na TV iko inatafuta mteja ili tumlipie deni, mali yake ilipe deni. Aidha ndugu zake kama wanaweza kumtolea sadaka walipe deni, isiishie tu anayemdai, ilipwe deni. Na kama unamdai usifichane, inua mkono, bwana, mimi namdai huyo marehemu, na sio wewe ulimuua, unamdai, mdai ulipwe. Na kama unadaiwa jitokeze ulipe amana ya watu. Eti unamshukuru Mungu kuona amekufa, alikuwa anakudai. Subhanallah, wewe utasama mbele ya Allah na nafsi. Ndugu zangu Waislamu, sasa inanyanyuliwa mauti, na sasa kwenye mabega anazungumza nini Mtume? Tukamzike mauti huyo, asri'u bil janaza fa in taku salihan fa khairun tuqaddimuna, fanyeni haraka mkazike na mwende mbio. Wakati wa kuzika nendeni kwa haraka mkawahi kumzika. Kama ni mcha Mungu ni kheri zake anawahi, na kama ni mwenye shari fasharun tadaunahu an riqabikum, basi mmeweka mizigo ya laana kwenye gari zenu, mizigo ya laana kwenye mabega yenu, fanyeni haraka mkatupe asiweze kukunukieni. Anazungumza aje Mtume? Idha wadaat aljanaza fahtamalaha rijalu ala anaqihim fa in kanat saliha qalat qaddimuni wa in kanat ghayra saliha qalat ya wailaha aina tadhhabuna bi. Anapokuwa amebebwa mauti, anapelekwa mauti, nafsi yake iko pembeni inasema, mbona mnamkawiza? Fanyeni haraka. Anasubiriwa na malaika wa kheri ndani ya kaburi ili akachukue kheri zake, na kama ni mbaya nafsi yake inalia, mnanibeba wapi fulani fulani, mnanibeba wapi? Sauti hii inasikia binadamu hasikii wala jini, ila wadudu na wanyama wanazubaa, wanasikiliza anavyolalamika huyu binadamu, mnanibeba wapi? Hamsikii sauti hiyo, lakini lazima tumpeleke. Waja wa Allah, huyo ni wasia wa Mtume Muhammad katika mambo aliyokataza.
Sehemu ya ibra. Kaeni kimya tukamzike ndugu yetu, tupatie mafunzo ya Mtume Muhammad. Hakuna habari za mpira, hakuna habari za siasa, hakuna habari za magenge, kuna habari za mauidha ya kuwaza. Leo anakwenda mwenzetu, jana alilala ndani, leo analala kaburini. Yawaze vizuri, uyafikirie. Tumesimama juu ya kaburi, waingie wazuri, wazuri waingie ndani ya kaburi, watatu watano, ingieni ndani ya kaburi. Na sasa kaburi anachukuliwa mauti kupitia kule miguuni, anachukuliwa upande wa kichwa ndani ya mwanandani. Ndugu zangu, tunamchukua kaburi ya mwanamke kwa kuwa anazikwa na wanaume, ni mafunzo ifunikwe shuka. Kaburi ya mwanaume sio mafunzo ifunikwe shuka, labda kama tutaogopa midomo ya watu, lakini tunaweza tukamzika mwanaume pako wazi, hakuna kitu. Waja wa Allah, nini tumemzika mauti kwa kimya, tukifikiria ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Na sasa funikeni kaburi, msijengi juu ya kaburi, ni haramu na haitokuwa halali. Msijengi juu ya kaburi. Naha Rasulullah an yujassasa alqabru wa an yuqada alayhi wa an yubna alayhi. Amekataza Mtume kaburi isipakwe rangi wala isijengwe kaburi ya Muislamu. Wekeni alama ya kitu kama jiwe au mti, muielewe kaburi yake, isijengwe. Bali kaburi yoyote itakutwa imejengwa ya Waislamu, tumeruhusiwa kuibomoa na kuondoa vilivyojenga kwa kumnusuru ndugu yetu kaburini. Waislamu, kaburi yoyote itakayokutwa imejengwa, tunaruhusiwa tuibomoe kaburi hiyo, kama vile mauti yoyote atakayekutwa alizikwa bila kuoshwa, basi tuifukue kaburi ile, tumtoe ndugu yetu, tukamuoshe, tumsalie. Lakini kama mauti alioshwa hakusaliwa, twende kaburini tukamsalie pale pale sala ya jeneza, na kama alifia mbali tumtekelezee sala, tubomoe tulivyovijenga makaburini, ili ndugu zetu waipate raha ndani ya mashimo waliolala. Mtapomaliza kuzika, kana Rasulullah idha faragha min dafni almayiti waqafa alayhi, alikuwa akimaliza Mtume kuzika anasimama anasema, istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusalu, muombeeni ndugu yenu sasa dua. Hivi malaika wameingia kaburini, wako wanamuuliza Mola wako ni nani, kibla chako ni wapi, mwelekeo wako ni nini? Muombeeni dua. Akazungumza sahaba mmoja anasema, tulishuhudia kiasi cha kuomba dua ni kiasi wanaweza kumchinja ng'ombe au ngamia, wakamchuna wakamgawa nyama. Ni muda huyo urefu wake kiasi tungekaa kwenye kaburi ya ndugu yetu. Wako wapi mnaowazika watu? Ni haraka na tunageuza. Wako wapi mnaowazika watu? Wengi wetu tunawatupa. Wako wapi mnaowazika watu? Wengi wetu ni kutoa tu lawama. Mko wapi mnaoyajua mazishi? Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakikaa kaburini wamesimama, hata ndege anadema juu ya kichwa, anaelewa ndege anaelewa kama ni mti, kumbe ni binadamu. Kwa jinsi walivyosimama kwenye kaburi, wametulia, wanawaza ibra na mauidha, wanamtizama mwenzao, wadudu wataanza kumla. Ndege anakuja anadema kwenye kichwa cha sahaba, anaelewa ni mti, kwa kuwa binadamu hatikisiki wala hatetereki. Ndugu zangu, tutarudi nyumbani. Alitamka Mtume anasema, isnau li ala Jaafar ta'am, changeni muwafanyie hao watu chakula. Wamekuja kuzika, gari litoke wapi? Sanda itoke wapi? Kaburi litoke wapi? Chakula kitoke wapi? Yatia huzuni kina baba, pongezi kina mama. Yatia huzuni kina baba, pongezi kwenu kina mama ambao wanatandika kitu chini, kila mmoja anaingia anasema majmuo, tunachanga changa itasaidia kilio, renga renga zinatafutwa. Nyie mko wapi? Mmekaa mnatoa macho. Ichukueni sunna ya Mtume Muhammad قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المسلمين. Mungu uwe nami katika kilio Waislamu, uwe nami katika msiba aliyoruhusu Mtume Muhammad. Akasema msiba ni siku tatu, walishwe wenye kilio, tusende kula vyao kilioni, wakazwe wenye kilio, tusende kupeleka habari za dunia, tukae kwenye vipindi vya mashehe wapishane, waiteni mashehe wapishane hapa muda wa siku tatu, wakiwapa subra waliofiliwa na wakiwakumbusha ambao waliokuja kilioni kumkumbuka aliyekufa na kukumbuka safari ya akhera. Wapeni wakati, waiteni, watafuteni ili lisiingie neno la shaitani. Ingizeni vyakula, wekeni kikapo cha pesa, anayekuja aweke, anayekuja aweke. Nilitoa jana na leo na kesho, kilio kimalizike, wasilizwe hawa watu, bali wabaki na uchungu tu, lakini machozi yasitoke, kwa kuwa wasilizwe na viwili wala vitatu. Hayo ni mafunzo ya Mtume Muhammad. Waislamu, yachukueni mafunzo haya katika maisha yenu, yawekeni katika vilio vilivyoharibika na vilivyokuwa potofu. Na msalia Mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma ighfir lana ma qaddamna. الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ninaanzia jina lake Mwenyezi Mungu mwenye rehema kubwa duniani, naye ana rehema kubwa hapo kesho akhera. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya kila tatizo. Uliona njia ya kweli umeifuata, hakuna wa kukupoteza. Umeiona njia ya kupotea peke yako, umeamua kuifuata, hakuna atakayekuongoza. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahili kuabudiwa kabisa kwa ukweli isipokuwa peke yake Allah tabaraka wa taala. Ninakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi wangu, sina shaka, nakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na rehma na amani za Mungu zimwendee mtume wetu. Njia nzuri ya sheria ni Qur'ani takatifu, na tabia nzuri ni mafunzo ya Mtume Muhammad, na mambo mabaya ni yale unayozua mwenyewe, ni uzushi. Ukianza kitu tu mwenyewe, iulize Qur'ani, iulize hadithi, na kama hakuna, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mpotevu, na wewe uko unaongeza mwenyewe kuni ndani ya moto, na utaingia kwa kuwa umeanzisha mambo mbali na Qur'ani, umeanzisha vitu mbali na hadithi za Mtume. Mungu atukinge na mambo kama hayo. Allah tabaraka wa taala, tunakuomba warehemu ndugu zetu makaburini walipolala. Uwe nami ndugu yangu, uwe nami ndugu yangu katika ujumbe aliyoufikisha mcha Mungu alipokuwa amelala katika usiku wake, anaiona kimvuli cha baba yake aliyemzaa, akiwa baba huyo aliyetoweka ni mcha Mungu aliyebeba imani ya mawalii, aliyebeba imani iliyokuwa nzuri. Lakini Anazungumza, anasema siku moja nilimuuliza katika ndoto hiyo, ninamwambia baba yangu niusie, unaniusia nini? Hii ni ndoto ya wacha Mungu Waislamu, la hasha, haikuwa aya wala hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini kwa kuwa ni maneno ambayo yana uzito wa imani, ni maneno ambayo ndani yake mna kheri na nuru, ndiyo maana bila shaka hatutochelewa isipokuwa kuyachukua kwa kuwa ni faida katika umma huyo. Ndipo anazungumza anasema, alinieleza mambo saba aliponambia ijtanibu saba khisal yastarih jismuka wa qalbuka wa yusallimu laka arduka wa dinuka. Akanambia hivi, ninakuhusia jiepushe sana na mambo saba, ukijikinga nayo mambo hayo nafsi yako itakuwa nzuri na mwili wako utapata usalama na roho yako itapata raha na heshima yako itakuwa pazuri na dini yako itakulinda, itakuwa msaada kwako katika uhai wako. Ujumbe wangu ni mfupi, Waislamu, nisikilize jambo la kwanza ambalo anatufikishia mwenzetu alipooneshwa yaliyokuwa mazuri yawe mafunzo kwetu, akamwambia la tahzan ala ma fataka. Huyu ndio wasia wa kwanza. Akamwambia kuwa ninakuhusia kama vile wasia geuka kwetu. Anatuhusia nini? Anasema jambo la kwanza, usihuzuniki mara nyingi ukakaa ningejua, ningejua, ukakaa mara nyingi unajilaumu laumu, ukakosa amani, yamekwisha tendeka. Usipewe huzuni kubwa na yale ambayo yamekwisha tokea, yamekwisha tendeka. Ukihuzunika sana utainyima nafsi yako amani na utachosha mwili wako. Yamekwisha bidi kuwa wama tashauna illa an yasha Allah, au ungetaka wewe ila yale aliyoyakutakia Allah tabaraka wa taala. Wama qadarullah haqa qadarihi, aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu ana ukweli na ni haki kwa yale ambayo aliyoyakadiria Allah tabaraka wa taala. Kwa wewe yamekwisha kufikia, akakufunza Allah, utatamka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote ni yametoka kwake Allah, naye ameyakadiria yanifikie. Ukiweka mkono shavuni, ukaweka jipu kwenye nafsi yako, utachoka, utachoka na yamekwisha tendeka. Ndio wasia wake anazungumza, usihuzunishi sana na yale yamekwisha tokea, bali mkabidhi Allah, utizame yale ya muhimu ya kuweza kufanya. Jambo la pili, wala tahmil hamma ma lam yanzil, usikubali kujibebesha kizito ambacho huwezi kukitua. Usichokozi kizito, unakiona hili ni dili lakini litaniua, ukaingia tu mwa hilo wakati linaweza kukupitua. Ninakuhusia mwanangu, nakuhusia Muislamu. Anazungumza, Mungu anampenda mtu ambaye ameelewa mwisho wa uwezo wake. Usijibebeshi mazito. Una mshahara wa 30,000, unaipanga proje ya milioni 100, utaharibikiwa njiani, hautofika, utaumia, utaugua maradhi ambayo ungeweza kuyaugua, utaiba na utakuwa jambazi. Usijaribu kutafuta kile kilichokuwa kizito zaidi, ukiwa na imani hauwezi kukibeba, hapo utaharibikiwa. Lakini chukua cha kiasi chako, cha uwezo wako, cha nguvu zako, utaupa mwili wako amani na starehe. Wala taluma nnasa ala ma fika fihi, usikubali mara nyingi kumlaumu mtu yale ambayo na wewe unayo. Ukawe unamlaumu mtu, bwana wewe uwaji mtu wa maahadi, bwana wewe utekelezaji ahadi, na wewe umebeba aibu hiyo, bwana wewe dhulma, na wewe ni dhalim, bwana wewe ukipewa deni haulipi, na wewe ndiyo tabia yako. Usichukui lawama ukambebesha mwingine, wewe wakati haujakosoa lawama hiyo. Wala tatlubu aljazaa ala ma lam ta'malu. Akahusia anasema usitafuti malipo, Usitafuti kulipwa kwa yale ambayo hukuyatumika. Usikae kimya, hii haki siyo yako. Yuko mwenye haki yake, yuko aliyechoka, yuko aliyehangaika, huyo ndiye anastahili malipo. Ukiyataka malipo wakati yupo anastahili malipo, utaharibikiwa. Usitaki pepo kuitumikia, usitaki pepo kuitumikia. Unaitafuta pepo umemridhisha Allah tabaraka wa taala. Hauwezi kuingia peponi ukuitumikia, haiwezekani. Waislamu, usitafuti kula hii thamani, aliyevichokea yupo, wewe unachukua na umenyamaza, umekuja jana tu, jana, aliyevichokea yupo, mpe na yeye haki yake. Wala tanzur bishawa ila ma lam tamliku. Akausia jambo la tano, anazungumza anasema, usitizami ukatamani kwa matamanivu. Umekaa unatizama neema ya wenzio, utapasuka, hauna namna ya kuifikia. Anamiliki kitu kizuri, amefaulu, amepata yeye amepata, alhamdulillah. Sasa umekaa mkono shavuni, na mimi ningekuwa kama yeye, na mimi jameni, Mungu utakufuru Mungu mialioni. Subhanallah, wewe utasema yasostahiki, fadhali kufa bwana, mimi ndo nimehangaika. Tizama uwezo wako, warda bima qasama Allahu laka, utosheke na kile alichokupa Allah. Utajihisi wewe ni tajiri, amepita na ligari lizuri, wewe unaumia, utahangaika, maradhi ya roho yamekuwa mengi kwa kuwaza neema za wengine, roho inavimba, na mimi niwe kama yeye, kwa nini fanye nini? Utafanya maajabu. Allah anampa mtakaye na anawainua watu daraja zao kwa tofauti. Huyu amepewa ilmu kukushinda wewe, na mimi ningekuwa kama yeye. Kazi nzito, ni wivu mzuri, utafute katika njia ya kheri ili ufikie hapo. Huyu amepewa mali, unahangaika, ni wivu mzuri, ila pasiingie husda, umtegemee Allah, labda ataniruzuku Allah tabaraka wa taala, na kama hakunipa duniani atanipa akhera. Lakini yatizame hayo kwa shahawa yale ya ucha Mungu. Kwa nini huyu ananizidi ucha Mungu? Kwa nini ananizidi ucha Mungu? Aliruhusu Allah, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hayo tushindanishane, tuoneane wivu na uone na mimi, kwa sababu tunayo uwezo.